Shukrani kwa viongozi wetu ambao wataondoka muda mfupi ujao. Naheshimu itifaki ya Bunge, Mheshimiwa sana Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, mbunge kaka yangu Mlugo, Naibu Waziri Mama Mary Prisca na wote wanaotoka katika itifaki ya Bunge, na kwa namna pekee mbunge wa Afrika Mashariki dada yangu kutoka Singida. Na pia natambua itifaki ya mkoa kiongozwa na mpendwa sana mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, mheshimiwa sana mama yetu Rasi Dr. Angelina, nadhani sijakosea jina, asante, pamoja na dasi wetu, alikuwa MC wetu, pia mkurugenzi wetu wa Mbeya, mstahiki meya wetu, asante sana, na afisa uhamiaji wetu alitambulishwa, na pia RPC wetu na watendaji wote, asanteni sana kwa kuja. Na pia nawashukuru watendaji wote wa serikali ambao mpo. Pia nawatambua viongozi wetu wa vyama vya siasa ambao mpo, na kwa namna pekee nawatambua viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo na Waislamu na madhehebu mengine ambao mpo. Kwa upande wa viongozi wetu ambao mtaondoka, ninapenda natamani kutimiza itifaki nzima. Wengine ambao tutaendelea kuwepo, tutaendelea kutambuana. Nitoe neno fupi kwenu. Kwanza niwatambulishe wanajubilei wenzangu, kwa kuwa mtaondoka, walau mwaone katika kundi, na kisha hapo tuende. Naomba ndugu zangu muinuke wawaone wageni wetu kwa sababu wataondoka. Hawa ndio. Nawashukuru sana, nawashukuru sana. Basi hawa ni kati ya ndugu zangu ambao tulikuwa pamoja na mwaka ule 1996 kwa tarehe tofauti tofauti tukapewa upadre kutoka kwenye majimbo na mashirika ya kitawa, na tumekuwa tukiendelea na hizi shukrani, lakini walipenda tuje tufanye kama kilele cha shukrani zetu hapa Mbeya. Kwa hiyo hawa ndio ndugu zangu kati ya wengine wengi. Asante sana. Wengine mapadre basi ni kaka zangu, baba zangu, wengine wadogo zangu kutoka jimbo la Mbeya na kutoka majimbo mengine na mashirika pia. Na mmeona watawa wengi pia ni mama zangu, dada zangu kutoka shirika la jimbo na mashirika mengine. Wengine wanafanya kazi ndani ya jimbo na wengine nje ya hapa. Pia tunao wageni wengine ambao si watawa, si mapadre, lakini wana nafasi zao na wameheshimu kufika hapa. Wengine wanatambulika kirahisi kama watoto wa kipapa na wanakwaya wanatambulika kirahisi. Asante sana. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wa Bunge, tunawashukuruni sana kwa kuja. Tunawashukuruni kwa kutenga muda wenu kwa tukio la leo. Tunawashukuru kwa zawadi nzuri za pekee ambazo wamezitoa kwetu na kwa kanisa zima. Asante sana. Tunawashukuru pia kwa heshima hii mliotupa. Sisi kwa niaba ya wenzangu mababa askofu ambao wako hapa na abate na mapadre na watawa, tunatamani na tunapenda kuwa pamoja nanyi na kushirikiana nanyi katika kazi mnayoifanya. Kwa hiyo kila wakati mtegemee tuko pamoja na tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati. Hilo ndio tunalisema kwenu. Tunaitambua serikali inayoongoza Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatambua utendaji wake na nyinyi nyote mnaomsaidia kwa nyanja mbalimbali. Sisi kwa sababu tuna jukumu la kuongoza watu, tuna wajibu wa kuwatambua na kufanya kazi pamoja nanyi. Kwa hiyo muendelee kutoa ushirikiano nasi na sisi tunawaahidi ushirikiano huo. Baada ya neno hilo, niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu kwenye safari yenu na shughuli zenu. Tutaendelea kusherehekea hapa, lakini kiroho tuko pamoja na tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.
Lakini tunaomba pia viongozi wa serikali ambao hawataenda kwenye mkutano wabaki pamoja nasi.